Kuna ile story tulikuwa tunaongea, story ya kuomoka.
Oh, kuomoka hii sasa unakuwa na mavitu mavitu.
Tusikuwe tuna bwana, tusikuwe tunapata tu kitu kidogo kidogo hapa mwisho wa mwezi, halafu tena tukifika huko katikati kamepotea kameisha bwana.
Ah, unakuta kamepotea, kauna kakitu. Hapo unahitaji plan B.
Sasa sasa hapo tunafikiria vile tunaweza kuwa tunapata kakitu inatuboost mahali hivi.
Kitu kama kuongezwa mshahara, promotion ama
Hapana, hizo unajua hiyo ni mshahara hiyo bado. Sasa tunahitaji kitu kama side hustle hivi.
Oh, that is salary.
Riar. Wangwana iko sawa. Iko sawa wangwana. Rrrr. Makeriado. Masiara. Pamagutaria. Mekindori mesagwana. Kagwana wa kagwana. Ria.
Sasa tufanye nini kama hapo sasa? Ukisema hivyo sasa unajua unachora hii Nairobi ina mambo.
Sasa unajua tunaweza anza na kachamaa pale, tupate pesa kidogo kidogo pale, alafu tena tuanze kakitu.
Ile chama, ile merry go round ile.
Aha.
Ile mama unazungukana.
Ndio hivyo sasa.
Wow, sasa kazi yako nataka tujue ni akina Mama Junior ama?
Si ndio hiyo sasa, unajua lazima tukuwe na pesa hivi.
Acha nikuulize kuhusu mambo ya Mama Junior.
Aha. Aha. Aha.
Mama Junior kwani yako wapi? Unajua nilikuwa najua sasa kale kaharufu ka vitu zake akitengeneza huko bana.
Ah, ya.
Unajua ile siku nyingine alitusondeka.
Ehe.
Ah, tumeenda tu ni vitambi. Ni vitambi.
Sasa wacha nikupashe.
Eh? Eh.
Budesco, umeisikia maneno imekuandama?
Eh. Kwani
Sasa ndio imeshika.
ati unasema kwani nini inafanyika?
We, nakwambia maneno zimeniandama. Umeisikia ati kuna mtu anakutembelea usiku sijui anadeal na maneno yako?
Ghost ama unasema nini ama night runners?
Sijui niseme mchawi, sijui niseme uchawi, sijui niseme nini. Lakini kuna mtu ananiendea usiku na nimekuambia hiyo kitu mara mingi. Kuna mtu ananiendea usiku.
Okay, wewe nieleze hivi ki mwanaume sasa mimi naendelea.
Sasa
Unajua?
Sasa Mama Junior mimi nishaenda siku moja kazi, kurudi tena simpati kwa nyumba bana.
Mhm.
Mimi nashindwa aenda wapi? Simuoni.
Kwa hivyo saa hii bado uko peke yako hapa?
Kangoja kafi ndio hiyo masaa haingii.
Aha.
Usiku tena saa 3 imefika haingii. Sasa yuko wapi? Tena siku 2 ndio huyo ashaenda.
Wewe unajua Kobz, kwanza nieleze hivi vizuri. Unasema umeenda kazi ikakuwa curfew.
Nimeenda kazi. Curfew.
Alafu jioni ukifika saa 3 hayuko.
Saa 3.
Na si ulijaribu kumpigia simu?
Sasa nikapiga simu saa 3.
Yeah.
Simu yake ikaenda mteja. Kesho yake nikapiga simu tena. Buda, wewe unaweza sema nini?
Unajua ubaya, siku hizi mimi sina simu yake.
Aha. Aha.
Ningekuwa nakupigia. Sasa niko zile za unaona mimi nakuja tu, sijui yuko ama yuko, sijui wewe uko ama uko.
Aha.
Eh.
Sasa vile tutafanya, mimi naona nipange safari.
Uende,
Niende mpaka kwa mashemeji, nione kama walifika huko ama pengine walipitia mahali, lakini lazima nijue mahali yako.
lakini najua lazima uniambie kama ulikuwa na issues. Kama ulikuwa na issues, labda kuna kitu imefanyika.
Unajua hii watu kakitu yenye waliongea na nyoka pale kwa shamba sisi hatujui.
Eh. Oh, hawa ni wana wa Eve.
Sasa bana.
Hawa ni wana wa Eve hawa. Ah.
Sasa sisi mimi sijui maneno ilianza wapi, lakini
Eh. Ngoja, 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 ngoja. My brother, I got a solution. Unakumbuka hii jamaa Solo? Hey, Solo unasema kuomoka kuomoka.
Aha.
Siku hizi yeye ameomoka kidesign nyingine kali sana.
Aha.
Unajua kuna kitu anaweza kusaidia nayo.
Eh.
Hiyo kitu anaweza kusaidia nayo.
Aha.
Anaweza katibu hii maneno.
Aha.
Anatibu, yeye ni daktari mzuri sana.
Okay.
Hata kabla uende huko kwa mashemeji, utapitia kwanza kwa Solo.
Aha. Kwa hivyo sasa tusondekwe kidogo alafu tena tuende.
Atakuelekeza. Ni daktari anajua kutriti maneno, akupee mwelekezo vizuri.
Aha. Aha.
Hata kuna vyenye anaonanga.
Kwa hivyo tuseme unaniambia Dr. Love ama Solo
Wewe ngoja nitakuonyesha.
Nawasikia. Mali inakuja. Mali inakuja. Rikandia. Peregesa yai. Terere terere. Kwa shemerejo. Ria. Nawahona. Ingieni. Seria brarajena marayale barayande sibirari bariade kotaba ibaras. Simama na mugeuke. Naomba muketi chini.
Sari haria. Wewe ndio uko na shinda.
Kabisa.
Rikisha riga mariga tata. Salimia wangwana. Salimia wangwana. Nasema musalimia wangwana. Wangwana mnakubali?
Bana, hicho kidogo sana.
Wangwana wamekataa hii kidogo. Riketi riande siribiriar. Wangwana wamekubali. Shinda zako ni gani?
Bwana mkuu. Sasa bibi yangu ni kama alitoroka.
Alitoroka ama alienda?
Yote pamoja.
Aha.
Kama yuko kwa nyumba ni kama alienda, ni kama alitoroka.
Aha. Niko na ndawa. Hata bila wewe kuendelea.
Yeah.
Niko na ndawa.
Ehe.
Hacha nikwambie ako wapi. Wangwana ako wapi? Ako wapi? Namuona ako kwa mashemeji.
Kwa mashemeji. Ehe.
Ako kwa mashemeji. Hata usipite kwingine, kwa mashemeji.
Ehe.
Utafanya hivi. Utaenda hii. Hii ndio ndawa.
Ehe.
Hii utaenda uiweke juu ya mlango, mlango yako siku mbili.
Ehe.
Alafu hiyo siku ya kwenda usiongee na wao. Pea mtoto hii na unyamaze.
Ehe. Nyamaze.
Na nataka kukwambia mtoto akipata hii wanakufuata.
Ndio hiyo.
Wangwana ni ukweli. Wangwana ni ukweli.
Naam. Kweli kabisa.
Endeni. Imeisha.
Imeisha.
Imeisha. Imeisha.
Sasa bwana nimesikia na nimeelewa.
Umesikia maneno eh?
Na majamaa wameamua.
Story iko namna hiyo. Sasa na by the way umejua ile siku mbili zimeisha eh?
Siku mbili zipi?
Si lazima niende huko sasa.
Oh, zile ulipewa na daktari.
Si ndio sasa niende nikamchukue bibi.
Sasa wewe leo unaenda ama ni kesho unaenda?
Naenda kesho.
Ehe.
Sasa nilikuwa na plan nikuachie hapa. Uangalie moja mbili tatu nikirudi.
So I'm in charge kwa nyumba yako.
Kabisa.
Sasa basi, we jua nikiwa ni kama uko.
Ehe. Kabisa. Hiyo
So jua mandugu lazima tu wachungane hapa.
Ndio hivyo.
Basi. Wewe usijali, wewe safari njema. Unajua yote itafanyika. Lazima itafanyika.
Asante sana.
Okay, sasa basi. Mimi nimesikia, alafu nilikuwa na plani kutoka kidogo, alafu nikuje na vitu zingine hapo. Tuongea jioni.
Sawa sawa.
Okay.